Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na BABALEVO fundi majumba. BABALEVO bwana ameweza pia kuguswa kwelikweli kutokana na issue ya ZUCHU kuweza kufungiwa miezi 6 huko Zanzibar, lakini pia na faini ya milioni 1 kwa kosa la kufanya matamasha bila kibali huko Zanzibar. So kufungiwa kwake ni kutokana na kuimba kibwagizo kwenye show yake ya Full Moon Party Kendwa pale Zanzibar, kwa kusema nawaona nawaona, hata kama mumpe mkuu hataweza kutoka kwangu. Kwa hiyo hilo neno limeleta taharuki na serikali ya Zanzibar wameweza kumfungia, huku bara wao wamemwomba tu aombe radhi na ameomba radhi siku ya jana yakawa ameisha, lakini Zanzibar wao wakachukua sheria zaidi. Sasa BABALEVO amekuja hapa na posti kwanza, hii ni kutoka Jamii Forums ambapo aliandika ZUCHU kafungiwa kuendesha shughuli zote za sanaa Zanzibar. BABALEVO akaja akasema kwamba usiache ZUCHU, usiache kuitangaza Zanzibar ZUCHU, usivunjike moyo mama, usiache kuitangaza Zanzibar ZUCHU, na wala usivunjike moyo mama. Akaja akasema sie tunamwachia Mungu. Mama yake alisema yeye kazaa, sisi tumekunya, basi alhamdulillah tuliokunya tupo na kinyesi, na vinyesi vyetu. Asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ndo huu sasa, sifa zikizidi sana cha moto anakiona. Sasa kwamba ni kweli binadamu asiye kwamba ni kweli binadamu sie hatufikiriagi vitu vya kuongea. Hii dunia bwana ya leo ni pana sana. So hapo ameanza kukumbushia eti mpaka ile kauli ya mama yake. Watu wanafurahi by the way wengine. Kwa sababu kwamba nimefurahi sana, kama umefurahi pia gonga like hapa. Kwa sababu kwamba hapo ndo Miss Zinenga anapowaacha mbali. Yakaja akasema mfundisheni lugha za kutumia mbele ya hadhara. Kwa sababu kwamba Tanzania waungwana tumefurahishwa. Kwa sababu kwamba amezidiwa nyie, aliimba matusi ndo maana. Kwa sababu kwamba kwa population gani ya watu milioni 3. Yakaja akasema sifa zilimzidi ndo maana. Kwa sababu kwamba sifa na kiherehere cha mponza. Kwa sababu kwamba sasa anaongea mambo ya mkuu alafu asifungiwe. Kwa sababu kwamba bado na wewe kumzalia Diamond. Kwa sababu kwamba maneno ya aibu aliongea mbele za watu wazima. Kwa sababu kwamba kama unaamini ZUCHU atafika mbali bila Zanzibar gonga like. Kwa sababu kwamba kwa hiyo aongee matusi alafu amuache na bado kwanza kwa nini aliniblock? Kwa sababu kwamba Zanzibar ni kubwa sana na inajulikana kimataifa zaidi ya huyo mwanamke wenu. Tuna utamaduni wetu, tuna utu wetu, tuna familia zetu, tuna ustaarabu wetu. Ustaarabu wa Mzanzibari huyo mwanamke, ustaarabu wa Mzanzibari huyo mwanamke wenu hautangazi. Anauchafua kwa kutumia tiketi ya kuwa Mzanzibari na kuimba nyimbo za matusi. Hongera waziri wa sanaa pamoja na waziri wote mliopinga huu upumbavu, anasema kwamba alioufanya huyo mwanamke. Lakini pia BABALEVO hakukomea hapo, akaja kaandika hapa pia kwamba ZUCHU alimaanisha hata wampe mkuki. Anasema sijajua ni nani aliye tafasiri vibaya. Sijajua ni nani aliye tafasiri vibaya. Sema tuacheni kufumbua mafumbo ya wasanii. Mziki una lugha pana sana. Mwito muulize msanii mwenyewe. Yakaja akasema hivi BABALEVO anasema mkuki gani ambao unafanana na kalio la ZUCHU alioligeuza. Sasa kwamba siku hizi bwana mmekuwa watu ajabu sana. Kwa sababu kwamba sisi sio watoto wadogo, sawa? Sasa mkuki kwenye mapenzi wa kazi gani? Kwa sababu kwamba mkuki kwenye makalio unafuata nini? Sababu alibinua na makalio wakati anatamka huo mkuki wako. Kwa sababu kwamba Liongo mkuki ndo ageuze makalio, hebu tupishe sie. Kwa sababu kwamba ni nenda kamwambia mtu mzima mwenzako naomba mkuu, alafu uone kama atakuchekea. Ifike wakati wasanii mtetee sanaa yenu, isirudi tena wakati wa nyuma ambao sanaa ilikuwa inaonekana uhuni. Anasema iheshimuni sanaa, maana inakuheshimisha pia BABALEVO. Kwa sababu kwamba kuna mkungu, kuna mkufu, kuna mkurungwa, kuna mkuu, kuna mkushi, kuna mkuda, kuna mkuu wa mkoa, kuna anasema kwamba mbona kesi nyepesi kabisa hii, labda kama hana mwanasheria.
Akaja akasema pia kwamba mkuki alafu ashike kalio. Akaja akasema mbona Akaja akasema kwamba fumbo mfumbie mjinga, mwelevu analing'atua tena chaptu. Kwa sababu kwamba dada anasema hana tatizo na Azam ila ana tatizo na Yusufu Bakhresa. Kama ataondoka Yusufu Bakhresa basi atabaki Azam FC. Anasema okay Dube. Anasema hana tatizo na Azam. Okay sawa. Kwa sababu kwamba wewe ni mmoja wa wapuuzi Tanzania nzima, amini kwamba kwa sababu kwamba wewe juzi ulipigia mstari na kucomment kusifia kwa miradi yayo kwa miradi baada ya msanii Madi alipofungiwa na wimbo wake wa Nakojoa Pazuri. Ukasema BASATA amefanya vizuri kukomesha ujinga. Leo unatetea nini BABALEVO? Yakaja akasema pia kwamba ila unamuhangaikia sana mama yako, ila shida ni pale alivyosema hata wampe mkude apande nje yeye Wasafi, kwamba apande nje ya Wasafi ili wapate mkude nyingi. Jamani sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba hii ni mkude, alikuwa anamaanisha mkunde, mkunde. Hasa kwamba ila shida ni pale aliposema hata wampe mkunde apande nje ya Wasafi ili wapate mkunde nyingi. Yakaja akasema nyie fumbeni tu, sisi kazi yetu ni kufumbua. Kwa sababu kwamba huo mkuki ulikuwa hauna kibali. Kwamba huo mkuki ulikuwa hauna kibali. Okay. Sawa, ni baadhi ya comment za watu kwa BABALEVO. Baada ya BABALEVO bwana kuwa ameandika hivyo kwamba bwana wamemuonea kwa sababu yeye hakuwa anamaanisha vile ambavyo watu wanatafasiri.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.